Karibu kwenye episodi ya 7, historia ya mitume 12 na vifo vyao. Katika episodi ya 7 tunaoangalia watu watatu: Andrea, Bartolomayo na Yakobo wa Alfayo. Ikumbukwe Bwana Yesu alikuwa na ndugu zake wengine ambao walizaliwa tumbo moja kwa mama yao Mariamu. Mariamu mama wa Yesu pamoja na Yusufu aliyepewa zamana ya ubaba kwa Yesu Kristo. Baada ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, Mariamu pamoja na mumewe Yusufu walizaa watoto wengine ambao walikuwa ni ndugu wa Bwana Yesu Kristo. Hao ndugu wameripotiwa katika vitabu vya Injili. Ukisoma kitabu cha Injili ya Marko 3 na ule mstari wa 31, lakini pia ukisoma Injili ya Luka 8 na ule mstari wa 19, utaona uhusiano wa kiundugu kati ya Bwana Yesu na watu ambao walikuwa ni ndugu zake. Mariamu mama wa Yesu alikuwa na uzao wa kike na wa kiume, lakini katika Biblia umeripotiwa zaidi uzao wa kiume, ambapo watoto hao wameonekana kwa kuitwa majina Yakobo, Yusufu, Simoni, Yuda. Hawa walikuwa na uhusiano wa kiundugu na Bwana Yesu Kristo. Ijapokuwa inasemekana kwamba Mariamu alikuwa na watoto wengine wa kike wawili, lakini katika Biblia majina yao hayajawekwa wazi. Tuanze kwa kumwangalia Andrea ambaye alikuwa ni mtume wa Bwana Yesu Kristo. Mtume Andrea ni Myahudi wa karne ya kwanza. Inakadiriwa alizaliwa mwaka wa 6 kabla ya Kristo. Andrea huyu alikuwa na undugu kabisa wa damu pamoja na Petro aliyeitwa Simon. Andrea pamoja na kaka yake Petro walitoka katika eneo lao na kuenda katika eneo la Kapernaum ili kuweza kufanya kazi ya uvuvi wa samaki. Kabla kuitwa na Kristo, Andrea alikuwa ni mvuvi wa samaki pamoja na kaka yake Petro. Kabla kumfuata Bwana Yesu kama mtume, Andrea aliwahi kuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 35 na kuendelea. Andrea pia baada ya kuitwa na Bwana Yesu kama mtume alikuwa na ukaribu mzuri na Bwana Yesu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Marko 13 na ule mstari wa 3, lakini pia ukisoma Injili ya Yohana 6 na ule mstari wa 8. Baada ya ufufuo, Andrea alihubiri kama mtume. Alienda katika maeneo mbalimbali ikiwemo Asia Ndogo, pwani ya Bahari Nyeusi pamoja na mto Volga. Akafika mpaka eneo la Kiev. Alipofika eneo la Patras huko Ugiriki ndiko ambako mauti ulimpata. Eneo la Patras huko Ugiriki, walipoona Andrea anahubiri Injili wakaanza kumtafuta. Askari watano wakaandaliwa ili waweze kumkamata Andrea pamoja na wafuasi wake. Lakini historia zinatuambia kwamba Andrea akakamatwa. Alipokamatwa akatundikwa msalabani katika msalaba wenye nembo ya X. Kabla kuangikwa msalabani alipata mateso makubwa, alipigwa vya kutosha, alikamatwa, aligaragazwa chini, ndipo akamchukua wakatengeneza huo msalaba ambao ulionekana kama nembo ya X, kama ule msalaba ambao walimtundikia Petro. Walipomkamata Andrea wakamweka msalabani, wakiamini ya kwamba katika njia ya msalaba ni njia ya aibu. Wanafunzi wa Andrea wanatoa ushuhuda na kusema kwamba Andrea alipokuwa msalabani bado aliendelea kuhubiri Injili. Alipokuwa msalabani bado aliendelea kumtangaza Kristo. Akasema katika kipindi hichi kabla sijafa bado akaendelea kutangaza Injili, ijapokuwa yuko kwenye mateso, ijapokuwa yuko kwenye msalaba wenye nembo ya X, lakini bado akaendelea kutangaza kwamba Yesu ni Bwana. Bado akaendelea kuwatia moyo wanafunzi wake na kusema kwamba wasiache imani, waendelee kumtangaza Kristo, waendelee kuifia imani, waendelee kumtizama Kristo, hata kama watakuja watu watamsurubisha, hata kama watakuja watu watawasema vibaya, hata kama watakuja watu watawaziaki, lakini bado endelee kumtangaza Kristo, maanake ndilo agizo kuu ambalo tulipewa. Andrea mpaka pumzi yake ya mwisho inaishia kutangaza habari za Kristo, mpaka pumzi yake ya kukatia roho bado alitangaza habari za Kristo. Inakadiriwa aliuawa mwaka wa 60 baada ya Kristo huko Ugiriki. Na hiyo ilikuwa ni historia ya mtume Andrea ambaye alikuwa ni ndugu wa Petro. Tunaenda kumwangalia mtume Bartolomayo. Bartolomayo ni Myahudi wa karne ya kwanza, mmojawapo kati ya wale mitume 12 wa Yesu Kristo. Kwa Kiaramu jina la Bartolomayo lina maana ya mwana wa Tolomayo. Huenda jina lake halisi linaweza likawa Nathanaeli, ambapo ametajwa vizuri katika Injili ya Yohana 1 na ule mstari wa 45. Baada ya ufufuko wa Bwana Yesu Kristo, Bartolomayo aliyoitwa Nathanaeli alihubiri Injili katika maeneo mbalimbali, alifika mpaka eneo la India, lakini pia alikuwa ni mishonari katika bara la Asia. Alimshuhudia Yesu Kristo huko Uturuki. Walipoona neno la Mungu linazidi kuenea, walipoona watu wengi wanamwamini Kristo, wakamkamata Bartolomayo, wakachukua kitu kama sufuria kubwa kabisa, walipolichukua wakaweka mafuta, wakamkaanga kama unavyokaanga vitumbua, wakamkaanga kama unavyomkaanga maandazi, wakamkaanga Bartolomayo, wakahakikisha ngozi yake inabadilikia mle, wakahakikisha kwamba mtu amekaangwa ngozi yake ibadilike iwe kama nyama ya kukaanga.
Unavyoiweka kwenye mafuta ya moto, ndivyo mateso aliyoyapata Bartolomayo kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Tunapoongea Injili, Injili ni moto. Tukisema Injili ni moto tunamaanisha, tukisema Injili ni uweza wa Mungu letao wokovu tunamaanisha swala hilo. Acha nikwambie ya kwamba Injili ya Yesu Kristo ni moto ulao. Injili ya Yesu Kristo inaweza kugawanisha zile roho za adui shetani. Injili ya Yesu Kristo inaweza kuokoa kiumbe kilichopotea, maanake kuna gharama ya watu wameipitia ili kuweza kuleta wokovu. Injili ni moto ambao unaangamiza kazi za giza. Injili ni moto ambao unaweza kumwokoa mtu katika mateso. Nami natangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia injili iliyohubiriwa na mitume, ninatangaza moto kwa adui zako. Kupitia injili waliohubiri mitume, ninatangaza moto katika shida yako. Injili ndio ambayo imetuondolea ukabila. Injili ndio ambayo imetuondolea matabaka ya kiwanadamu, imetuletea matabaka ya kiroho, imetuletea nguvu ya kiroho na kutufanya wote tuwe taifa moja. Ninajua ninasikilizwa katika nchi mbalimbali, na kupitia injili ninasikika katika dunia nzima, kwa sababu jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kutuweka pamoja. Jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kutukusanya pamoja. Kupitia jina la Yesu Kristo mataifa yote tunaunganika. Kupitia jina la Yesu Kristo watu wote tunakuwa kitu kimoja. Kupitia jina la Yesu Kristo upendo katika ndoa unarejea. Kupitia jina la Yesu Kristo upendo unarejea katika dunia. Ninasema Yesu ni mmoja, injili ni moja na nguvu ni moja, kwa sababu kwa kufa kwake alitaka dunia nzima tuweze kufanyika kitu kimoja na tufanyike wana wa pendo lake. Nami nakutangazia usiache kusikia injili, usiache kusikiliza maneno ya Mungu. Maana yake maneno ya Mungu yanaamsha hisia za kiroho. Utajikuta upo karibu na Mungu, utajikuta unamsogelea Mungu, kwa sababu kupitia injili mioyo iliyotengwa na wanadamu hupata faraja tena, mioyo iliyotengwa na watu wa karibu hupata faraja tena. Hata kama watu wamekuacha kwa ajili ya injili, acha nikwambie, walikuwepo mitume waliotangulia waliachwa, lakini bado waliendelea kumtazamia Kristo. Hata kama ndugu wa karibu watakukataa, watasema hatutakuzika, niseme Yesu ndiye ambaye ana kaburi lako. Yesu ndiye ambaye ana mahali pako pa kukaa. Yesu ndiye ambaye ana mahali pako pa kwenda kustarehe. Adui zako watafanyika adui za Mungu kwa jina la Yesu. Oh, Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Ni mimi tena mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, ambaye nilikuwa pamoja na wewe katika episode hii ya mitume 12 wa Yesu Kristo. Nimeishia episode ya 7. Kuna mtu mmoja sijamalizia kwenye episode hii ambaye ni Yakobo. Episode ya 8 itamuhusu Yakobo wa Alfayo pamoja na mtume Paulo. Ikiwa umebarikiwa na episode hii, unatamani upate episode za nyuma zilizopita, basi unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako. Kwa namba hiyo hiyo, ikiwa unahitaji maombi na maombezi, nitafute kwa namba hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukatembelea YouTube channel yangu kwa jina moja tu la Godwin Ndelwa. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.